Leo Ijumaa tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2020, tuongozwe na neno la Mungu kutoka katika Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 25 mpaka ya 37. Somo lenyewe. Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu, kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipitia kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona, akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe, katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akajibu, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako, nawe ufanye vivyo hivyo. Neno la Bwana. Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Bila shaka yule mwandishi alijua kwa hakika jibu kwa swali lake, lakini alitaka kufanya udadisi kwa swali la pili, jirani yangu ni nani? Udadisi wake unatusaidia sisi wafuasi wa Bwana tangu enzi zile mpaka leo. Mfano aliyoutoa Yesu unaonesha kuwa upendo kwa jirani wakati mwingine unaweza kuhatarisha maisha ya mtu.
Yule bwana aliyevamiwa na majambazi alikuwa kwenye barabara ambayo ilijulikana kuwa ya hatari. Ilikuwa na majambazi mara kwa mara. Watu walipendelea kupita barabara hiyo wakiwa katika vikundi kwa sababu ya usalama wao. Kwa kuwa ilikuwa barabara ya hatari, inawezekana yule kuhani alidhani mtu yule tayari alikuwa amekwisha kufa, hivyo kumgusa angekuwa najisi, kama kitabu cha Hesabu kinavyosema, mtu agusaye maiti yeyote atakuwa najisi muda wa siku 7. Kitabu cha Hesabu sura ya 19 aya ya 11. Na hivyo pamoja na kuhofia na yeye kushambuliwa na majambazi, alihofia kutoweza kufanya huduma za hekaluni. Na yule Mlawi inawezekana alitanguliza usalama wake, kwani alifikiri kuwa katika kumsaidia majambazi wengine wangetoka mafichoni na kumdhuru na yeye. Hawa walitanguliza ama huduma au usalama badala ya upendo kwa mtu mwenye shida. Na huyu Msamaria aliweka kando usalama wake, akaweka kando uadui kati ya Wasamaria na Wayahudi, akamhudumia mwenye shida. Mwenye shida ni binadamu. Kwake upendo na huruma kwa mwenye shida vilikuwa na nguvu kama au hata kuliko mauti, kama tunavyosoma katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Kwa maana upendo una nguvu kama mauti. Wimbo Ulio Bora sura ya 8 aya ya 6. Bwana anatufundisha kuwa amri kuu ya upendo inamdai mtu awe tayari hata kuhatarisha maisha yake mwenyewe. Tupendane kweli kweli kama Bwana Yesu alivyotupenda kiasi cha kutufia msalabani. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.